Ni mashabiki wanachama wakereketwa wamba kabisa maeneo haya ya soko.
Ah, tulia.
Hapa ni soko la Temeke Studio sokoni. Na unaona dala watu wanapenda bwara, yani ni shangwe za Simba zimepigwa maeneo haya, na uzuri kwamba huyu mwamba mimi nafikiri nilimwona akiwa anayarudi pale madensa nini na nini, sawa, lakini hakucheza sana pale, watu wa Simba kamuondoa pembeni. Lakini mimi nataka kwanza anipe ile show alikuwa anacheza pale kwanza, alafu tukaenda kwenye mazungumzo yangu. Ulikuwa una dance vipi? Mcheza kidogo nione.
Au sio mwanangu?
Eh bwana.
Asogee katikati.
Sasa unaona maneno haya. Aha. Umeona huyu mwamba ndio alikuwa anarudi namna hiyo. Unaona mambo haya? Haya ni mambo ya wanyama, mnyama Simba, si unaona wauni wanavyo. Eh bwana wewe. Nani huyo? Aga. Aiya ya. Wewe. Aiya ya. Aiya ya. Wewe bwana wewe. Nani huyo? Tena aga, unaona Mungu anaporudi nyuma, unaona shemeji watoto wa bishi kama bwana huyu mwamba ndo anarudi namna hiyo. Unaona mambo hayo? Aya. Unaona kazi hiyo? Tena mwambie onyeshe.
Hawakujui wewe nani.
Nani huyo? Aga. Eh bwana eh. Sasa kwamba umeona huyu mwamba madensa. Huyu mwamba umeona kazi hiyo? Aga. Ah, oe. Eh bwana Sawa. Nani huyo? Simba, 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 Simba. Hao ndo watu wa Simba. Wewe mwanangu, sasa tuzungumze.
Ya.
Bwana, cha kwanza
Yap.
uko na vibe sana.
Ya, full magazini.
Umewaka vitu fulani au?
Oya we, yani hapo wenyewe sio poa. Yani hiyo furaha yake kama unavyoona ile siku naenda kupata suna ile, afu nimelegeshwa nyumbani. Nimekuwa ubwabwa kuku, lakini vyote nikaviona vibaya, nikasema chungu yapo wapi? Yapo kati mnao.
Kati mnao.
Ndio hiyo juma ngapi hiyo?
Jumatano.
Bwana we, ubaya ubwe.
Asogee nyuma.
Ubaya ubwela. Hatusemi sana.
Amsemi sana.
Yaani Jumatano hiyo watasema wao.
Ndio. Watasema wao nani?
Wao tunacheza nao wao.
Hao Bravo ya Angola.
Eh bwana we, watalijua jiji.
Eh bwana we. Aye.
Yaani tufanye kama macho yetu tunavyoona mbele jua linawaka na ikifika usiku kiza kinapoingia.
Yaani Ukiwa na maana gani?
Yaani nikiwa na maana kwamba wakifika uwanjani, yaani hilo segele lake.
Kwamba ndio.
Eh bwana we, watakumbuka kama siku mama yao anaumwa uchungu anavyojifungua.
Eh bwana we. Kwa hiyo
Kazi wanaopewa pale uwanjani pale. Eh bwana we, watasahau kufa, watamkumbuka Mungu kwanza. Yaani ile baada ya maumivu yale watasahau alafu watamkumbuka nani ujue?
kufa.
Kumbuka Mungu. Kwamba kumbe sasa tunazaliwa. Watu tumepotea. Watakaa chini wajiulize. Lakini sasa visiki vishawamogo.
Tumeshamogo.
Yaani kucha hawana.
Kucha hawana.
Bwana Jumatano hiyo, sio leo Jumatatu.
Jumatano hiyo. Sio leo Jumatatu.
Yaani kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Tunashinda kesho tu.
Tunalala kesho.
Yaani kesho kuamka kesho kutwa. Mbungi inaanza.
Onekani hapo nyangu huko nyuma huko.
Mbungi inaanza.
Kama tuko mitoboto baba.
Aiya.
Kangala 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 kangala. Lakini tuko uwanjani.
Lakini tuko uwanjani.
Mali inatekezwa pale.
Mali inatekezwa pale.
Mbona watajua hao?
Mbona tunajua eh?
Yaani tufanye kama tunaona na macho yetu haya.
Kama mnaona.
Ila tusemi mengi kujitapatapa sisi.
Ndio.
Kama ile action pale tu. Mabubu linapoanza. Bwana we, peleka huku, lete hapa, mara ile. Tayari. Mtoto kwa magetoni huyo. Umerudi tena. Pita mwaka unaoju. Yaani wache wajitape, wache wadirume ndimi zao. Lakini sisi kama sisi, kama mziki wa Jmo wa zamani ule.
Mziki gani huo?
Kimya kimya.
Ati kimya kimya.
Kimya kimya. Hatusemi yani kimya kimya.
Anapigwa kimya kimya.
Yaani hapa.
Aya.
Hapa tu.
Nani huyo?
Ah, bwana wewe.
Simba. Bwana wewe.
Wacha.
Wacha.
Yaani mimi hata sisi sana.
Sisemi
Saa 12 ikifika.
Kila 12 ikifika. Kila 12 ikifika. Yaani humu.
Yaani humu tu.
Tunawazama tu.
Tunawazama tu.
Yaani humu.
Oya we.
Yaani sisemi sana.
Sisemi sana.
Waache Mungu atubarikie kwanza.
Mungu atubarikie kwanza.
Atuweke neema Maula Tunda binti Rasuli. Yaani asiye mtoto siku hiyo. Yaani abebe hata kibahasha tu kidogo.
Aje nacho pale
Yaani hata kikaratasi namna gani akijikuta da. Kumbe ndio hii naangalia mechi. Basi atajisikia faraja. Lakini siku hiyo lazima tubane, yani kama tunavyobanaga.
Vile vile.
Oya, yani vile vile akibadilika kitu.
Kitu.
Yaani mimi naweza kusema siku hapo hata mtu alijikuta amejipamba. Amejikuta mtamu kama korosho iliyochambuliwa. Lakini atajikuta yeye mchafu. Alafu uchafu anaojikuta nao yeye, kumbe sio yeye. Simba anavyokichafua pale uwanjani pale. Yaani mambo yote yataonekana pale ujue.
Mambo yote yanaonekana wapi?
Sio ninavyozungumza mimi. Yaani mambo yote yataonekana pale pale uwanjani pale. Benjamin yo.
Kwa bwana wewe.
Mkapa
Lako nani?
Mimi naitwa Mfuku Mfukuba, mzimu wa zeruzeru uliokufa na kufufuka. Kwa jina lingine naitwa Shikaba Shikuba Munyu Katoki, kila pati ya mang'aa tumbele tumbele, mkubwa apangwi, atajipanga mwenyewe katika foleni na mstari ulionyooka. Naitwa Abu Jahari, baba la ujinga, au kwa jina lingine naitwa Side Mnyamwezi au AKA Abujo.
Jina lako nani?
Naitwa Shikaba Shikuba Munyu Katoki, kila pati ya mang'aa tumbele tumbele, mkubwa apange, atajipanga mwenyewe katika foleni.
Mwenyewe
Yaani ule mstari ulionyooka, yaani si unajua wakubwa akijipanga, yaani hata jeshini ile. Yaani kila patia mang'aa, yani kila patia mang'aa, kila kindwa fulengwa, yaani wametulia kama picha bisilini. Yaani hawanaga haba. Yaani ndio mimi Shikaba Shikuba Munyu Katoki, kila patia mang'aa tumbele tumbele, mkubwa apanga, atajipanga mwenyewe mwenyewe kwenye mstari. Jina langu naitwa nani? Shikaba Shikuba Munyu Katoki, kila patia mang'aa. Yaani kwa jina la mabano AKA naitwa Side Boy Mnyamwezi hapa au Abu Jahari. Baba la ujinga. Abujo. Ndio jina langu mimi yani.
Wapi?
Eh bwana, hii moja ina
Hii ya Tabora, hii ya Kusini.
Eh bwana, hii hapa hii moja kati kisemvule moja hii, wazee waliniingilia kwa sababu mama alikuwa lesi, unajua doni fulani duka kubwa nini. Wazee wakaja le peleka peleka za mitaani na wakajikuta nyumbani kumbe kuna vichenji. Wakaingia ni mdogo wangu ile kabotu hapa hadi leo ile. Yani nimeingia ndani afu mimi ndio risasi bahati nimepanda juu kwenye dari, ndio Mungu akabariki kutoka kwenye dari ile cha nikapita hapa kidogo, lakini inshallah kwenye hospitali ya masista pale Mungu amenibarikia. Inshallah kwa uwezo wa Mungu bado tunaendelea. Simba oye!
Mwanangu mwingine nani hapo?
Mwanangu mwingine huyu umemwona huyu? Mjomba chumvi nyingi au mjomba mgaigai.
Mgaigai Simba pia.
Yaani huyo mgaigai.
Mgaigai.
Yaani huyu Simba mpaka akaenda chooni. Akilitupa lile kimba lile pu. Yaani linapoingia soni. Yaani linasema wenyewe.
Bwana Mgaigai, Jumatano mnyama Simba mwenyewe atakuwa katika jumba la Benjamin Mkapa kupatuana na Waangola waliotoka Costa Rica. Wewe ukitizama, usiondoke. Wewe ukitizama, kama tunaongea. Wewe ukitizama Simba mnatoka hii.
Simba tunapiga. Hiyo tunapiga, haina ubishi mwana.
Kweli?
Tunapiga, naongea kibaloza hapa nyumbani. Tuko ndani makeni.
Yaani waambie
Kimba nyumbani. Jina langu mwenyewe Kimba.
Mtu kulichuma papai juu.
Unajua mwenyewe Kimba.
Jina langu mimi Mavi, ukija ndani kuuliza Mavi unanipata.
Au sio? Wewe mnatoboa.
Tunatoboa mwanangu, wala usiwaze.
Au sio? Eh bwana, mwanangu jina lako nani?
Bwana, mimi naitwa Rosta hapa.
Rosta.
Amejaa Temeke Steel.
Wewe ndo amejaa Temeke Steel.
Maana tunapokuja hapa tunazungumza yale soko lote. Bila mimi manake kama nijaenda. Uulize mtu wote bwana amejaa
Sasa. Bwana, kuna Ahmed Ally kwako hapa.
Huyo Ndio huyu.
Anametoa Ahmed Ally. Ah, kumbe bwana.
Sasa bwana wewe mfupi. Na mimi mfupi. Yaani kumbe wote sio kubwa tu.
Wewe ndio Ahmed Ally.
Bwana.
Haya, Jumatano unasemaje?
Bwana,
Watu mifuko hiyo unaunguza, eh. Wewe mifuko hiyo.
Tunakutana pale uwanja wa Benjamin Mkapa mapema sana, tunaanza uwanja. Lava anakufa nyingi sana.
Anakufa nyingi sana.
Lava anakufa nyingi sana.
Lava anakufa nyingi sana. Bwana jina lako nani? Umeleta Simba Yanga. Jumatano unaonaje Jumatano?
Mkanda wake ule.
Mnashinda
Shinda.
Mnashinda. Mnashinda. Ngapi? Anakoa. Ngapi? 3-0.
Yaani
Wewe jina lako nani?
Naitwa Muhidini.
Simba Yanga.
Ni Simba.
Hapo naye Jumatano shughuli kubwa ya mnyama hapo Benjamin Mkapa. Ngapi?
Yaani Jumatano imeisha mapema sana.
Mapema sana.
Mapema sana.
Mapema sana.
Yaani kufika saa 12 tayari tatu ishalala.
Bwana Ahmed Ally anatikisa nchi.
Yeah.
Anapozungumza Ahmed Ally mambo yanakuwa yamenyooka kwa wana Msimbazi.
Na yeye yani yeye ndo mfarisi.
Na yeye makisema hata Mfarisi.
Yeye huyo Ahmed Ally. Alafu yeye ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Yaani kama pale jikoni pale. Kule bwana viungo pale. Kwa hiyo labda naweza nikasema kwamba yeye labda ni mafuta au chumvi au ndimu mkata shombo.
Yeye Ahmed Ally huyo.
Huyo huyo unamjua wewe. Yaani akikata ile pale, yaani shombo hakuna pale, ndimu tu. Na watu wanakula supu kilo biskuti. Lakini kwa hayo yatatokea Jumatano.
Lakini Yatatokea Jumatano sasa.
Hatusemi sana. Tukaonekana sisi tunagubu kama
Kama
ndugu wa mke au wa mume.
Ndugu wa mke nani?
Yaani ni mawifi hao.
Mawifi nani hao?
Mawifi ni ambaye kwamba mimi na mke wangu nilomuoa. Alafu mke wangu ana wale madada zangu mimi.
Madada zako wewe sasa.
Yaani yeye ndo anawaita mawifi.
Ah, basi kajua unasema Yanga basi. Kumbe sio kweli.
Kumbe
Wewe Yanga Jumanne ana shughuli kesho hapa.
Yaani hao shughuli ya Yanga hao mimi sitaki hata kuizungumzia.
Kumbe.
Yaani mimi nabeba mwanangu kwanza.
Ah, mwanao kwanza.
Yaani nikishamwokoa mwanangu ndio nitajua mtoto wa mwenzangu.
Jirani yako yule.
Hata kama jirani kwanza washibe wanangu babu.
Hapo Jumatano ndo shughuli yako. Nataka Jumatano tu.
Yaani Jumatano kwanza wanashiba wanangu.
Sasa hebu zungumza na Ahmed Ally, kama Ahmed Ally unamwambia nini kuelekea Jumatano, lakini pia Ahmed Ally unamkubali
Ya, Ahmed Ally yeye ninachomkubali na ninachompenda kwamba labda tu nimuulize swali moja.
Mueleze, muulize.
Ina maana kuhusu mazingira ya timu na interview production, yani interview production zinyo jinsi alivyoipanga yeye harakati yake na mwenendo wake na yule mfumo wake. Je, labda nijuze mwenzangu ameupanga upanga vipi?
Ahmed Ally,
Asipange mfumo akaja kutuaibisha wakubwa wenziwe.
Wakubwa wenziwe ambao
Kuonekana kama labda tuna vitambi vya safura au kama labda tunaonekana vitambi vya kubwi la chumvi. Kumbe vitambi bwana Vatemeke sio, tunakula embe, tunabunya embe, tunakula ubwabwa na mchemsho, supu kali ya viazi, yani magimbi kwenda mbele, Yani parachichi ndo siulize
Wacha we. Wacha we, wacha we, wacha we. Hapa nyinyi hapo.
Wazee wa matunda.
Hizo nyanya hizo pamoja na dodo.
Nyanya nyingi, si ndio? Bwana, kuna mtu anaitwa Ateba Simba Sports Club.
Ya.
Hebu nielezee mimi mgeni.
Huyo Atebasi. Bwana, huyo Atebasi huyo sio mtu mzuri.
Acha.
Yaani kama nyumbani baada ya watoto, alafu kachukua kifaranga cha paka, alafu kakiweka ndani.
Kifaranga cha paka mwenzangu.
Yaani alafu watoto pale wanapika pika ugali, wanacheza cheza, kikuatano chenyewe anakiweka kidogodogo. Alafu Ateba akija pale, yani hata ulizi. Alafu akuangalia usoni, anakufanya hivi.
Nini hivyo?
Kikungwa tano kimeenda kule, alafu analeta kinywa chake Chakula,
Anaweza.
Chakula, mifupa Au nyama.
mifupa, au nyama hiyo. Eh bwana, kinama kinuka. Yuko wapi pale? Eh bwana, leo kija kufanya hivi tayari kule wananchi bwana. Eh bwana.
Eh bwana, Mavambo, Mavambo. Kuna mtu Mavambo unyamani.
Ah.
Tena mzee Saidi anatukataza tusimtaje kwa haraka haraka ndio
Asa huyo Mavambo huyo, huyo Mavambo kama Mavambo. Mimi hapa sitaki nizungumze sana. Kuna mwanangu mmoja kuitwa mdudu wa porini huyo.
Kwa mdudu wa porini.
Huyo anaitwa Shikaba Shikuba huyo.
Shikaba Shikuba huyo.
Yaani bonge. Mkia wake mdogo dogo. Lakini na meno yake bwana. Na ile kono lake ile konga mwenyewe ndio kuleta kula lile.
Ndio.
Eh bwana, kuitwa Tembo Boy. Hebu kwanza kidogo.
Tembo Boy njoo.
Hebu kwanza kidogo.
Ah, huyu ndo mwili nyumba huyu.
Yaani wewe ndo atakugeuka. Yaani kiasi kwamba baada unapomuona huyo ndio mimi.
Ndio wewe.
Yaani bado unapoliona tako umekosa bukta lazima upate chupa.
Sawa sawa. Eh bwana, njoo mwili mkubwa. Bwana, jina lako nani?
Huyu anaitwa Mohamed Hassan maarufu kama Tembo wa Stereo.
Tembo Stereo. Eh bwana, wewe Simba.
Simba Sports Club.
Bwana Mavambo unamzungumzaje? Mavambo unamzungumzaje Mavambo?
Hicho kiungo hicho, yaani kama kwenye mboga ni ndimu. Hiyo haifai.
Lazima arudie, sasa Yaani sasa tushapika
Hiyo haifai. Hiyo ni balaa.
Hiyo ni balaa.
Mavambo, Debra.
Mavambo.
Fernandez.
Hatari.
Hatari, mtu hatari.
Usimalize yote.
Wanalia.
Ah, sasa Unampa faida nani?
Watalia jamaa watalia.
Unampa faida nani?
Hawa utopolo, unajua unasikia wenyewe.
Wanamjua. Wanamjua. Oya. Afu kila siku wenyewe
Agostino Kojefa.
Kama mtu mwenye kichwa cha mtoto mbele vile.
Nini hivyo? Eh bwana, hebu nipe show ya mwisho tuondoke.
Bwana.
Hebu dance kidogo mwanangu. Mwanangu anayarudi sana mayenu. Unaona mambo hayo? Ah, unyamani. Bwana Simba Simba. Ah, unaona kazi hiyo? Makofi jamani. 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 Makofi. Makofi. Ya yeye. Makofi. Eh bwana, hizi ndo raha za Simba maeneo ya Temeke City hapo sokoni. Naona kuna namna ambavyo wadau wanajitokeza. Huyo ni mnyama kutupu.
Shukrani sana.
Haina noma.